Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na mastaa kibao ambao walishawahi kudhalilishwa na Mange Kimambi bana. Kupitia kurasa zao wameandika na kufunguka mambo mengi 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 sana. Lakini Irene Uwoya kupitia ukurasa wake amekuja na kufunguka na kuandika walaka. Unajua walaka wa amani wewe? Ameandika na amefurahishwa na jambo hilo. Lakini alianza kwa kusema ya kwamba kitu kina mwisho wake aise. Hatimaye akaunti ya Mange Kimambi imefutwa, hivyo mpaka kurudi inabidi apambane sana. Huo ni mwanzo tu, natumaini yajayo yanafurahisha, na siku watakabeba kazima kazima wakalete ukonga, maana hakuna linaloshindikana. Chekea sana huyu, tumempa airtimes ya kutosha. Amedhalilisha wanawake wengi mno aisee. Instagram imetisha kama Pele. Instagram imetisha kama Pele bana. Akamalizia kwa kusema kwamba vita ndo kwanza vinaanza, tunahakikisha huu mwaka Mange Kimambi akaunti zake zote zinatoweka. Tunahakikisha huu mwaka Mange Kimambi akaunti zake zinatoweka. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba hivi hiki kituo cha Mange TV kipo Bongo hapa, kwa nini wasikamatwe hawa watu? Maana wote wana akili kama za Mange. Kwa nini wasikamatwe hawa watu? Maana wote wana akili kama za Mange. Vita bado mbichi, tuongeze nguvu bana. Vita bado mbichi, tuongeze nguvu. Mastaa bana anaambiana vita bado mbichi, tuongeze nini? Tuongeze nguvu bana. Unaona bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja kaanza kuweka komenti zao. Walianza kwa kuzungumza mambo yao, wakasema ya kwamba huyu hapa alikuja akasema ya kwamba naona kama vile wana furaha sana bana mastaa hawa baada ya akaunti ya Mange kufungiwa ya Insta bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jamani, utaishije sasa? Jamani, tutaishije sasa sisi? Huyu alisema jamani, tutaishije sasa sisi? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wakamalize kabisa kaishe, wakamalize kabisa kaishe, akaweka emoji za kucheka. Lakini we jamaa bana. Lakini huyu hapa, tuungane tupambane na Mange, tuungane tupambane na dada wa taifa bana. Tuungane tupambane na nani? Na dada wa taifa. Lakini huyu hapa sasa, wewe unafaidi nini bro? Acha chuki na roho ya kichawi. Sasa wewe unaosema tuungane tupambane na Mange unafaidi nini? Acha roho ya chuki, roho mbaya na chuki ya kichawi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu alikuja akasema kwamba zilivuja zingine, zilivuja zingine mtasema, zikivuja zingine mtasema nani huku hamna huruma na wanawake wenzie. Akivujisha zingine mtasema huku hana huruma na wanawake wenzie. Ningeona pointi sana kama ungekuwa unatoa ushauri kwa wahusika wakuu kuliko kusambaza. Sikiliza clip ya H Baba, ameongea ukweli mchungu ambao ndo kiini cha tatizo. Subiria ivuje nyingine ndo mtajua Mange sio tatizo, bali tatizo ni hao wahusika wenyewe wanaonekana kwenye clip bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kila Mange app si ipo, afungue akaunti mpya, aandike part 3 ya Uwoya uone watakavyotiririka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba atafungua nyingine tu na atajaza sana tu. Huyu apigwe na wengi. Huyu apingwi na wengi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba blaza, tuko pamoja, usiwaze, achana na hao mafala wana wasioungana na wewe. Tuko pamoja, usiwaze, achana na hao mafala wasioungana na wewe. Lakini asante Mungu, asante Mungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kamekonda na roho yake mbaya, kamekonda na roho yake mbaya. Lakini kama unafanya upumbavu wako, mnajirekodi mkiwa mnakula raha zenu, mlitegemea nini? Hayo ndiyo matunda yake. Msitake huruma kwa watu. We anayekwambia ujirekodi ni nani? Kwani usipojirekodi hawezi kupata raha tena? Mange, mimi naomba akaunti yake irudishwe. Kuna watu ambao wanaomba akaunti ya Mange Kimambi irudishwe, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba afungiwe kila kitu bana. Hebu weka maoni yako hapo chini. Je, unaungana na shangwe la mastaa mbalimbali ambao Wanasherekea kuhusiana na akaunti ya Mange kufungiwa? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.